Ulikuwa unazungumza naye nini yule binti?
Unajua kaka, inashangaza kidogo. Yule binti nimekutana naye unamuosha. Ina maana sasa kama unamuosha basi ni maiti, ina maana amekufa sasa, si ndio? Sasa nashangaa namuona kwa baadaye tena anatembea. Umeona sasa? Sasa ndio nilikuwa najaribu kujiuliza, ina maana amekutoroka amekimbia au imekuwaje kwaje mpaka anatembea?
Sikiliza nikwambie, hautakiwi kutoa siri zozote za maiti, hususan hii kazi yangu ninayofanya. Na pia kuna wakati maiti huwa zinatembea. Hivyo basi usishangae siku nyingine maiti ukaiona inatembea.
Sasa haukusema kama ni siri, na mimi sasa sikujua kama ni siri, umeona? Na kingine kumbe maiti sometime waga wanatembea. Kwa hata mimi siku nakufa naweza nikajikuta nipo Kariakoo, nipo Karume, Ilala, Sinza, wanaweza kuniona kwa Shishifudi. Ina maana kumbe, na ndio maana kuna kipindi nilikuwa nasikia kipindi kile kafariki Kanumba. Mara wamemwona sijui yuko Zanzibar Forodhani, sijui wamemuona yuko wapi. Kumbe waga wanatembea maiti. Sema sasa, unajua mimi yule nijaribu kumchukua maelezo kwa sababu niliona huyu itakuwa kamtoroka shetani kwa sababu hawezi kwenda mbinguni, inaonekana dhambi. Nikawa namchukua maelezo kamkimbia shetani jehanamu, ili mradi mimi nijue na wakutanisha vipi na shetani ili aweze kurudi kule mbinguni. Ndio maana nilikuwa namchukua maelezo pale. Kwa sababu yule Zaiwe anavyoonekana inaonekana ni ndugu yake na shetani. Sasa nikawa nawezekana amemkimbia, ndio maana nikawa namchukua maelezo, namchukua maelezo mdogo mdogo.
Kama nilivyokuambia kwamba umefanya makosa, sitarajii siku nyingine utarudia tena. Tunaweza kwenda.
Makubwa. Ndio maiti wanatembea. Moncho alikuwa ipoje sasa?
Dada, najihisi nipo kwenye ulimwengu mwingine. Namuona marehemu mama, namuona marehemu baba, alafu pia naona ndugu zetu wote waliotangulia mbele zake. Hata hapa najihisi nimekufa, nimekufa dada.
Hapana mdogo wangu, wala usiwe na imani potofu. Mimi naamini utapona, sawa?
Ni sawa dada, lakini mimi sihisi uwepo duniani. Najihisi nipo kaburini, nimezikwa dada, mimi nimeshazikwa.
Usijali mdogo wangu, siku zote mtu ukiwa katika hali hiyo unakuwa na imani potofu. Achana na hizo hisia mbaya. Wewe hujafa wala hujazikwa, na ndio maana upo na mimi hapa, sawa?
Lameki, mbona mmefanya mapema sana na hamjanipa taarifa?
Sio mimi, amri imetoka ngazi za juu, hivyo mpaka sasa hivi nausubiri mwili wa kivuruge niweze kuuoza, na kama unavyotambua mimi ni mwanaume, hayo mambo mengine sihusiki nayo.
Sawa, huu mpango tumeupanga wote, na kwa nini mjichukulie maamuzi nyewe wenyewe bila kunipa taarifa? Hamjui kwamba mmekosea?
Nadhani ukumbuki, hivyo unapaswa kukumbuka ulikotoka.
Uhai wako upo mikononi mwangu na mimi ndo hatima ya maisha yako. Sasa una machaguo mawili: ukubali kuolewa na mimi uwe mke wa pili, au uendelee kuteseka na hayo malazi yako mpaka kufa kabisa.
Mume wangu.
Nakusikiliza.
Mume wangu, tangu Kivuruge apate na hii hali, umekuwa ni mtu wa kutoka, si mtu wa kutulia nyumbani. Haujali kuhusu yeye au kwa kuwa sio ndugu yake.
We mwanamke, usinipande kichwani. Usiseme kwamba mimi hili tukio silioni. Naliona sana. Ila tukiendelea kubaki tu humu ndani wote, unadhani huyu mdogo wako atasaidiwa na nani? Mimi natoka naenda kwenye mihangaiko yangu, naleta, ndo mnapata kula na mdogo wako. Sio kwamba nalipuzia kama sio ndugu yangu. Sio, umenielewa?
Basi ungeonyesha hata kujali. Ina maana kabla ya kutoka unashindwa kuja kumjulia hali Kivuruge?
Nisikilize kwa makini. Chagua moja kati ya haya. Kuwa upande wa mdogo wako au kuwa upande wangu. Nachojua mimi napambania familia. Yaani ni wewe na mdogo wako.
Lamek, umefikia wapi kuhusu mpango wangu?
Mpango wako unaenda vizuri kama ambavyo tumeupanga. Nimeshaiosha maiti ya Kisura tayari na iko tayari kwa ajili ya kuzikwa.
Safi sana. Tutazika saa 10.
Hakuna shida, itifaki izingatiwe.
Da, kiukweli napitia wakati mgumu sana. Kama unavyojua, mke wangu ni mjamzito. Lakini huwezi amini ule ujauzito umetoka kimazingara yani. Hata sielewi umeenda wapi. Na kinachonichanganya zaidi, mama mkwe amesema kwamba anatakiwa nihamie ukweni. Sasa nawaza sijui tutakutana vipi mimi na wewe nikiwa nimehamia ukweni.
Pole sana Fabi. Naelewa kwa sasa unapitia wakati gani. Na pia kama ukiondoka nitakumisi sana. Maana nishakuzoea kila muda na kuona.
Nashukuru sana kwa faraja yako. Lakini mimi nikuahidi tu kitu kimoja. Hata kama nitaenda kuhamia ukweni, sitoacha kuwa na wewe. Nitawasiliana na wewe, lakini nitafanya jitihada zote nikutane na wewe mara kwa mara.
Ila mimi nakuachia wewe. Maana wewe ndo mwenye maamuzi na wewe ndo uliooa. Kwa hilo nakuachia wewe.
Sawa. Kwa sababu mimi ndo naelekea huko sasa hizi, ningeomba basi jioni tukutane tena mimi na wewe ili tumalizie, unajua tena nitakumisi hata mimi pia.
Basi sawa, nimekuelewa. Nasubiri simu yako tu, maana nilivyokumisi. Sipati picha itakuwaje.
Sawa basi, ikifika muda mimi nitakupigia.
Chikonda mwanangu, nataka nikusafishe ili shida yako iwe sawa. Utakuwa vizuri sana. Lakini nitakupa dawa halafu ukampe mume wako.
Lakini mama, dawa gani hiyo ambayo nikampe Fabi wakati mimi ndo naumwa?
Mimi ni wa kwanza kuliona jua, kwa hiyo najua mengi. Wewe bado mtoto mdogo sana. Kinachotakiwa usikilize ninachokwambia na utekeleze maagizo yangu na kutimiza. Unaweza ukaniambia mimba yako imeenda wapi? Hapana, sijui na sikumbuki chochote. Ndio maana nimekwambia unisikilize mimi. Kwa hiyo tekeleza maagizo ninayokupa mimi. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nitafanya hivyo.
Nakupenda mwanangu, kwa sababu unanisikiliza na maana mimi usiponisikiliza mimi mama yako, utamsikiliza nani? Kwa unafanya vizuri.
Hivyo mwanaume mbona ni mshenzi wa tabia? Wanawake wameisha huko mpaka hutaki kumuoa mdogo wangu? Nakuuliza wewe. Sasa nisikilize. Naomba unisikilize kwa makini. Mdogo wangu haolewi. Kama umeshindwa kumsaidia matatizo yake mpaka umuoe, tutasaidiana wenyewe.
Wewe mwanamke, leo hii unaniambia mshenzi mimi? Mimi mshenzi eh? Yaani ninaye hangaika mnapata kula kupitia mimi. Unajua napambana na mangapi huko mtaani? Naleta mnakula, mnajaza choo tu mmerundikana nyumbani. Leo hii unaniambia ushenzi. Unajielewa vizuri wewe? Namuoa mdogo wako ili ukoo usiende mbali. Yaani ubaki unazunguka hapa hapa. Hata hivyo mimi ni msaada mkubwa sana kwa mdogo wako. Labda nikuulize kitu kimoja. Wewe unaweza kumsaidia mdogo wako wewe?
Hata kama sina, nitafanya vyovyote ili mdogo wangu apone. Hivyo mwanaume una shida gani wewe? Ina maana mimi sikutoshelezi kama mkeo? Haya sawa basi sikutoshelezi. Ina maana wanawake wengine huko hujawaona mpaka uende kwa mdogo wangu? Mdogo wangu nimezaliwa naye tumbo moja.
Narudia tena. Bado uko kwenye machaguo. Kuendelea kuwa upande wa mdogo wako au kunisikiliza mimi. Na uhai wa mdogo wako upo mikononi mwangu. Ishi naye. Na hela.